Au sio?
Yes.
Yes, sir. So kuna swali ambalo of course tuko nalo hapa, na kwa kuwa wewe ni target husika,
Hitmaker.
Ndio.
na naweza nikasema nyuma yako umeweza kuwaweka wasanii wengi sana unawa represent right now.
Mm. Mm.
Swali ni hili kwamba kuna zile challenge ambazo wasanii mnakuwa mnazifanya za nyimbo za wasanii wengine ambao ni wakubwa, ushaona, kutokea sehemu tofauti tofauti, kutokea hapa Tanzania na nje ya Tanzania.
Ndio. Yeah. Yeah.
Hizo challenge ambazo wanazifanya zina faida gani kwako katika ile target yako wewe, au zina hasara gani kwa upande wako?
Kweli. Mm. Of course zina naweza nikasema zina faida kubwa.
Yes.
Sidhani kama kuna hasara, labda mpaka nikae, lakini kwa kiasi kikubwa zina faida. Kwa sababu gani?
Faida, yes, of course.
Mara nyingi kama ukifuatilia, tunafanya challenge za watu ambao kidogo wapo juu yetu.
Yes.
Umeona? Ile maana yake ni nini? Ile maana yake ni kwamba kwanza ni kumuonyesha kwamba na appreciate kitu ambacho
Na talent.
Kitu ambacho amekifanya.
jamaa yeye amefanya. Umeona? Na appreciate kitu ambacho jamaa amekifanya.
Sahihi.
Na kitu namba mbili, baada ya ku appreciate, maana yake yeye aki appreciate kitu, akishakubali kitu, maana yake akiwezi kukiweka tu ndani. Lazima naye ataonyesha kwamba kuna mtu fulani, kwa sababu na kwa upande fulani pia yeye pia anakuwa amesapotiwa.
Yes, of course.
Umeona? Kwa sababu kuna nimeshapata hii kitu, nishafanya challenge ya ngoma fulani hivi.
Yes, sahihi.
Yeah. Ni sehemu ambayo nimeenda kuirekodia kale ka clip. Jamaa kusema, "Hey, mbona ngoma kali sana, ngoma ni ya nani?" Kwa hiyo tayari jamaa alikuwa hajui, ameshajua.
Unazidi kumtambulisha.
Kwa maana yake nampromote na yeye pia.
Sahihi.
Kwa dash, kwa maana yake na yeye akiona atapost. Post, akipost maana yake watu wake wanaona kazi yangu. Kwa maana yake ninazidi
Yes, of course.
Unazidi kupata pia fans wengi.
kujiengage.
Unaongeza fame pia.
Lakini huoni kwamba ukizidi kufanya challenge za msanii mwingine kama unapoteza ile identity yako, kwamba tunamjua Chucky Cat ni mtu ambaye anavyoanza anaanza hivi, na katika naweza nikasema aina ya mziki wake ni huu hapa, huu ndio Chucky Cat.
Yes, yes. Yeah. Mm.
Lakini ukiwa unafanya mziki wa mtu mwingine, ushaona ni kama vile unaingilia yani line ya mtu mwingine, kama inakupoteza kwenye ule uhalisia wako na identity yako.
Itategemeana kwa sababu kuna baadhi ya watu mimi toka nakuwa, yani sijawahi kuona ngoma zao. Kuna watu yani wao ni cover challenge, cover challenge, but itategemeana na watu pia wanasema wanahitaji nini kutoka kwako, kwa sababu msanii ambaye asikilizi wa mashabiki zao wanasema nini, hiyo kitu sio.
Yes.
So itategemeana sasa, yani hapo inategemeana. Kwa mfano mimi hapa, mimi lazima niwe na mix, nafanya challenge nikipata ambayo ina feel, na pia ninafanya ngoma zangu pia kama hivi bowling imetoka, lakini hapa hapa bowling, usishangae hata
Yes. Na pia na official pia.
Shout tumeweza kuiona humo ndani.
yes, yes, yeah, sijui focus, usishangae hata baadaye hapa dakika ngapi tu zijazo nikapandisha challenge nyingine, unaona, ambayo imepanda hii
Yes, sahihi kabisa. Hiyo exclusive by the way.
Of course kama ni kazi yako, kwa hiyo yaani kwa sababu ni kazi yako, anytime ambako unaona kwamba hii inataka iende mjini, mashabiki wanataka kukipokea, kinataka kiingie mjini huo.
ni exclusive kweli.
Yeah, sahihi kabisa.
For real, kwa challenge kwa upande fulani, kufanya challenge za watu wa juu kwa sisi wasanii ambao ni tupo chini yao, kwa kiasi fulani inatusaidia sisi kwa kiasi kikubwa.
Wasanii wakubwa ni faida.
So unawashauri nini wasanii wenzako ambao bado hawajafika katika zile level kubwa zaidi? Waongeze nini, wahakikishe wanafanya nini kwenye hizo challenge pia, ili wazidi kupata numbers pia zidi kuongezeka.
Ni washauri kiujumla au ki challenge?
Ndio kwenye challenge, kwenye hizi challenge stick. Yes.
Okay. Unajua challenge, kwanza naweza sema challenge ni kitu ambacho nakifeel. Kuna ngoma ambazo huo ndio kweli, yaani kwa mfano wewe mwenyewe, kuna ngoma ambazo watu wanaisifia sana lakini ukisikia no. Yaani uioni ile kitu. Kwa hiyo mimi ninachosema challenge cha kwanza, fanya challenge ya kitu ambacho unakifanya. Kwa mimi hapa mwenyewe naweza nikatoka hapa nikafanya challenge ya Kazuzi Boy, umeona nikaua.
Yeah. Yeah.